Kichwa kinaniuma hapa nilipochanganyikiwa hatari.
Kwani shida yako nini labda kinachokusumbua?
Shemeji yako ndugu yangu, yaani shemeji yako ananichanganya hatari. Yaani simuelewi kabisa, siku hizi simuelewi. Nikimtaka simpati kwa muda unaotakiwa. Na akinipa ananipa kwa shida. Yaani sielewi kabisa sasa hivi ana shida gani yule mwanamke.
Na sasa hapo umesha kwa mambo makubwa, nitakiwa hapo utafute mbadala wake, aidha ufafanuzi wake inakuwaje na unafanyaje ili mambo yaende sawa.
Sasa nitafuta mbadala yake, maana nitafuta mwanamke mwingine au?
Yaani mimi kwa ushauri wangu nilivyokuwa naona kwa mwanamke mwingine nayo kama ni sawa afu sio sawa, kwa sababu kwa mwanamke mwingine unakuwa poteza gharama zile, ni unajua ile bora zile gharama unampa, lakini sasa cha kufanya mwanangu, ushauri wangu fanya tu anze kumfuatilia nini ile kidogo kidogo, mienendo yake, anaenda wapi, itakuwa labda ana mtu mwingine ambaye anayemridhisha au vipi, ni vipi, sielewi. Lakini hapo wewe ungachofanya ungefanya kama kumfuatilia hivi,
Sasa hapo nakuelewa elewa. Yaani unamaanisha kwamba mke wangu mimi huenda ana mwanaume mwingine nje.
nahisi atakuwa naye mwanaume mwingine, kwa sababu unaposema kwamba humpati kwa muda,
Ehe.
hilo swala mwanangu, amka.
Sasa hapo kuna saa moja mimi nataka unisaidie ndugu yangu.
Ndio.
Yule mke wangu mimi nikimfuatilia, afu akija kugundua kama mimi namfuatilia, mimi nahisi kama ndoa yangu inaweza kawa iko hatiani. Kwa mimi nataka mimi ili swala nikuachie wewe.
Uniachie mimi nimfuatilie?
Yaani wewe umfuatilie, umchunguze, chochote utakachogundua uje kunipa taarifa.
Mkeo kumfuatilia? Ngoja kwanza.
Nisaidie mimi ndugu yako, nisaidie.
Swala gumu ndugu yangu, kwa sababu
Najua gumu, lakini sasa mimi nataka msaada kwako sasa.
kuna pale unakuta unamfuatilia anakuja kusema kwani nikuachie uishi naye, je, mimi nitajibuje ndugu yangu?
Sikia nikwambie mwanangu. Unajua wewe mimi nakuaminia sana kwenye masuala haya. Sawa eh? Na ndio maana nimekuomba wewe unisaidie hili swala. Mfuatilie vizuri, yani mwenyewe hawezi kujua kama unamfuatilia.
Basi unasikia hilo swala kwangu ni jepesi, mimi nitafanya kwa sababu wewe ni rafiki yangu sana, umeshanisaidia vitu vingi sana.
Au sio?
Nakumbuka mwanzo mwanzo nafika hapa mjini ulinipokea, nimeanza maisha na wewe ndugu yangu, hadi unaoa mke tupo wote ndugu yangu. Kwa hiyo nitakusaidia kwa sababu ni ndugu yangu wa muda mrefu sana, yaani lazima nilipe fadhila zangu kwako, umeona? Nitajitahidi kumfuatilia, usikonde.
Mimi nashukuru sana kwa hilo ndugu yangu. Nisaidie. Yaani mimi ukinisaidia kwa hilo, nitafurahi sana.
Haina shida mwanangu, sijali wala nini.
Fresh ndugu yangu.
Poa poa ndugu yangu.
Twenzetu.
Tuende mwanangu.
Blaza, ile kazi ambayo umenipa ya kumfuatilia shemeji, da.
Ndio.
I say imekuwa kazi nyepesi sana kwangu. Imekuwa kazi nyepesi. Kwanza nipe hongera yangu kwanza kabla sijakwambia.
Ongera.
Ah!
Nigie mrejesho.
Mrejesho blaza, shemeji. Yaani katika kumfuatilia fuatilia shemeji nimegundua kwamba shemeji tabia zake anazofanya
Ana wanaume wengine huko mtaani.
sio wanaume, tabia anazofanya. Umeshaga nini? Kusikia nini? Pita huku.
Pita huku nini?
Pita huku, umeshasikia?
Sijakuelewa hapo bado.
Shemeji bwana, michezo yake. Hata baba na mama wapendi kukuona. Shemeji huyo.
Kwa hiyo unamaanisha mimi mke wangu mimi Tom.
Huyo huyo boy.
Mke wangu mimi Tom.
Boy.
Acha masiala hayo bwana.
Tena mkeo Msaga.
Kweli?
Ndio.
Kwa mwenyewe umeshuhudia.
Kwa macho yangu tena ana kibebi chake chembamba chembamba hivi kidogo kidogo. Yaani nimefika tu yakake. Wow.
Kwa hiyo ndio maana mimi nakosa raha za ndani.
Huwezi ukapata kwa sababu unaishi na mwanamke ambaye ana tabia za kiume.
Ah, maana najiuliza, mbona mke wangu siku hizi manjonjo amepunguza? Kumbe hiyo ndio tatizo eh?
Na usipoangalia blaza, usipoangalia bro, usipoangalia umo ndani mnapolala, usipoangalia
Atafanya nini? Kwa sasa umemwacha wapi?
Muda huu nimewacha hapo, yani wamekamatana, walivyokamatana nikaona wameenda sehemu moja imeandikwa sijui nini na nini, yani house sijui, yani huku imeandikwa sijui guest nini hapo house.
Kwa hiyo unataka kunipeleka?
Huko kwa mimi nakupeleka.
Twende.
Twende. Umenisadiki beza nilivyokuambia? Nilikwambia huyu hapa mkeo. Angalia wewe mwenyewe, si unaona? Niamini baza, mimi siwezi nikakuangusha bro, niamini. Si unaona mwenyewe? Si unaona? Si unaona? Si unaona?
Wewe. Oya wewe. Unajielewa kweli?
Ndio najielewa.
Kabisa?
Ndio maana ukanipa kazi.
Huu mfahamu wewe?
Huyu
Eh.
mimi simfahamu.
Huyu si mdogo wake huyu?
Mdogo wake.
Eh. Baada ya kuzaliwa huyu ndo anafuata huyu.
Humjui au ni basi tu umeamua kujichanganya? Eh? Yaani kuna watu michonganishe mme wangu eh? Huyu mchonganishi. Kwa hiyo ulivyoambiwa ufuatilie umeona hapo ndo umefuatilia umeweza. Haya, umbuka sasa. Au ulikuwa unamtaka mdogo wangu? Mume wangu, kuna changamoto. Kuna watu wachonganishi kwa kweli, naomba tuondoke.
Mke wangu, tuondoke.
Tuondoke. Utaumbuka, wacha umbea.
Nimeacha umbea.